Msanii wa nyimbo za Singeli Tanzania anayefahamika kama Dulla Makabila ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Zaylissa na mahusiano yalikuwa zaidi na zaidi na walifikia hatua ya kufunga ndoa pamoja, lakini baadaye tunakuja kuona kwamba Zaylissa pamoja na Dulla Makabila waliachana. Sasa siku ya leo kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimepita kwenye ukurasa wa Dulla Makabila na nimekuta ameandika kwamba miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine wasingependa kuona wala kusikia hii story na kuiacha ibaki kama story iliyowahi kutokea na ikapita kama story. Lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua wewe ni mwanamke niliyewahi kukupenda sana, na mwanamke niliye naye najua atajisikia vibaya sana kuona hii posti. Najua kuna watakaosema nataka kutrendi, najua kuna watakaosema nataka kutoa wimbo mpya. Kila mtu atasema ujumbe wake kwa jinsi yeye anavyoona, ila kwangu nimefanya kwa njia ambayo najua kwamba wewe ni mwanamke ambaye niliwahi kukupenda sana, na kwangu naweza nikawa na wanawake watatu hata kwa siku, lakini kila nikijaribu kukusahau najikuta na kukumbuka tu. Nisamee kama nitakuwa na kuvunjia heshima. Najua wewe sasa hivi umeolewa, so kama nakukosea heshima naomba unisamee, ila mimi nimeshindwa kumove on. Naomba unisaidie, najua vile vitu vinazidiana, basi naomba unisaidie niweze kumove on. Natamani kukusahau niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umeweza kuendeleza maisha yako. Ya ni ujumbe uliotoka kwa Dulla Makabila kwenda kwa Zaylissa, na tunafahamu kwamba kwa sasa Zaylissa ameolewa na ameolewa kwenye ndoa takatifu. So Dulla Makabila ameandika ujumbe huo, lakini mwisho wa siku pale mwishoni ameomba msamaha kwa Zaylissa kutokana na kwamba anafahamu Zaylissa ameolewa. So wewe msikilizaji wangu, unaona ni sahihi kwa Dulla Makabila kumwandikia Zaylissa ujumbe kama huo hapo, na ingali Zaylissa kwa sasa mke wa mtu? Unaweza ukanishushia komenti yako hapo chini, bila kusahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ya Matengo Media. Nawapenda sana guys, ciao.